Boys. Ebana, welcome back kwenye Build. This is another episode. And this is your boy. Also, this is your boy Adui Mode. Adui. I'm your coach right here. Na kama it's the first time unasikiliza this podcast, okay, karibu sana bana. This is Build. Hii ni platform ya vijana inayosaidia kukuza akili zao kwenye vitu tofauti tofauti kwenye maisha, au sio? Tunakuza akili kwa sababu akili ndo msingi wa kila kitu. Ukiweza kucontrol akili yako, unaweza kucontrol vitu vingi sana duniani, si ndio? Si mnaonaga wale watu ambao wanajinyonga, watu sijui wana msongo wa mawazo. Hiyo yote ni kutokana na kushindwa kucontrol akili yao. Kwa hiyo ukishindwa kucontrol akili, unaweza kusababisha madhara makubwa sana kwenye mwili wako. Ndio maana Build iko hapa. This platform ni imelenga sana wanaume kwa sababu wanaume ni watu ambao wamekuwa wakitengwa sana kwenye jamii. And since au sio Adui niko hapa, nitahakikisha kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo huna tena haja ya kuogopa chochote kile mwanangu, au sio? Hapa ni madini kwenda mbele. Kiuzuri ni kwamba mimi naongea kitu kupitia my life experience, vitu vyote ambavyo nimekuwa nikifanya ndo ambacho na share na nyinyi. Siongei kitu ambacho sikifahamu. Achana na watu wengine ambao motivation speaker wanaongea vitu sijui how to be rich, afu wenyewe wanaomba lift kwa wanafunzi wao. Yaani mwalimu anaanza kukwambia eti how to be rich, anaandika kwenye ubao, alafu wewe mwanafunzi unamwangalia. Baada ya kipindi kuisha, mwalimu anaomba lift kwenye gari ya mwanafunzi. That's rubbish, au sio? Tunaongea fact, tunaongea vitu kwa mifano, naongea kitu ambacho mimi mwenyewe naweza kukiishi, mimi mwenyewe naweza nimekuwa nikifanya hicho kitu muda mrefu sana, si ndio? Nasema kila siku mimi nina historia kubwa kwenye maisha yangu na vitu vingi nimepitia na watu wengi nimekutana nao na vitu vingi sana nimefanya. Kwa hiyo tunaenda kushare kila experience ambayo tumepitia ili wewe ujifunze. Sasa kama kuna sehemu mimi nilikosea, naamini wewe hutokosea, si ndio? Kuna mtu mmoja aliuliza juzi juzi swali akanambia kwa nini zamani mapenzi yalikuwa magumu sana kupatikana, siku hizi ni mepesi. Yaani zamani kwa nini watu walikuwa wanaandika barua, wanaoandikia wanawake na inachukua muda na muda, yani mpaka kuja kukubaliwa mtu. Unajua vitu vingi vina, yani process inakuwa ni kubwa sana. Lakini siku hizi mapenzi yanakuwa ni mepesi sana. Yaani leo leo tu unaweza ukakutana na mtu, leo leo ukamalizana naye na kesho ukaoa, si ndio? Yaani ukitaka demu unakamata kokote. Yaani sio issue sana kwa hii karne. Nikamjibu kwa sababu ya social networks. Social networks imefanya maisha ya dating life imekuwa so easy. Mi naona Instagram naona kama ni dating app, si ndio? It's the biggest dating app, japokuwa watu wanatumia kwenye biashara, wanatumia kwenye nini na inafanya kazi, lakini Instagram ni sehemu ambayo unaweza kuona dunia kama kijiji. Zamani wanasemaga dunia kama kijiji, ila siku hizi mimi nasema Instagram ni kama social media inafanya dunia iwe kama mtaa tu. Kwa sababu leo hii unaweza kaona Kim Kardashian kafanya nini, leo unaweza kaona Drake amefanya nini, si ndio? Lil Wayne kafanya nini. Leo leo ukifuatilia unaweza kaona CALISAH kafanya nini, kwa wapi sasa hizi kuna Snapchat, kuna nini. Kwa hiyo namna ambavyo unaweza ukaitumia social media, unaweza ukajiona kama uko kwenye dunia ambayo kila mtu unamuona. Sasa hii inakuwa rahisi sana kupata wapenzi, si ndio? Ina maana kama utakaa siku nzima ukiscroll kwenye Instagram, utakutana na picha tu watu wanajipost, wamevaa bikini, wamevaa nini, wamevaa nini. Kwa hiyo kama kweli unatafuta mpenzi na kama una vigezo ambavyo wao wanataka, basi kwako wewe itakuwa ni swala rahisi sana kulipata. Na ndio topic kubwa ambayo tunaongelea kwenye hii podcast leo, si ndio? Leo tunaongelea namna ambavyo unaweza ukamDM dem yoyote akajibu Instagram, si ndio? Hiki kimekuwa nimekuwa nikiombwa sana nifanye muda mrefu. Unajua mimi ni mtu ambaye rafiki zangu karibu wananijua, mimi ni mtu ambaye ukinikuta sehemu yoyote nakuwa niko na watu. Yaani kwa mfano nikitokaga gym lazima niko na watu watatu wanne. Yaani kuna vitu, kuna maswali nakuwa najibu, yaani nakuwa tunaulizwa maswali hiki na hiki najibu hiki. Nikiwa sehemu yoyote maisha yangu yote nimekuwa ni mtu ambaye niko na kundi la watu muda wote, niko na washikaji, kama sio hiki, kama sio, au kama sio kundi, kuna maswali najibu ya watu. Sasa lengo la kuanzisha hizi podcast ni kwa sababu vitu ambavyo nimekuwa nikishare na rafiki zangu nikiwafundisha vidogo vidogo vinawasaidia. Nadhani kama it's the right time mimi kuanza kushare na kila mtu ili iwe faida yetu wote, kwa sababu kuna watu wanapata tabu sana jinsi ya ku-DM wanawake, na kwa kuwa labda wanaweza kuwa labda wanakosea na ndio maana wanakataliwa au nini au nini au nini, si ndio? Kwa hiyo nadhani ukifahamu misingi, ukifahamu namna, ukifahamu mentality za wanawake zilivyo, jinsi wanavyofikiria na kila kitu wanavyotaka wewe ufanye, kwa kweli itakuwa rahisi kidogo, kwa sababu watu wengi hawajui. Sasa kuna kitu kimoja kwanza inabidi uelewe kwamba girls wana hii inaitwa men's game. Men's game. Men's game ni kitu kama michezo kwa ajili ya wanaume. Yaani wana vitu ambavyo wao wanawake huwa wanafanyaga kwa ajili ya kuchezea wanaume, na inaitwaga men's game. Kwa mfano ukimchukua mwanamke siku ya kwanza leo hii ukitaka kulala naye, mwanamke ataanza kuwaza kama leo leo nikimvulia chupi ataniona kama mi cheap, ngoja nifanye hiki, unajua eh? Kwa hiyo inaitwa men's game, kwamba yani anaweza kawa anataka kulala na wewe lakini anaogopa utamchukuliaje, ana mute kidogo, she's playing hard to get sometimes, wanafanya hivyo vitu kama hivyo. Au muda mwingine unaweza kuwa kuna kitu unafanya ana act kama vile, unajua kuna vitu vingi sasa wanawake wanafanya. Ubaya ni kwamba wanaume hawanaga ladies game, yaani wanaume hawanaga wako real, yani wao wako real, yani wanachokitaka wao wanaonesha, hawawezi hata kuwa na michezo ya kuwafanyia wanawake ili wanawake wao wenyewe waone kwamba ish, this guy is tough, unajua eh? Ndo wanakoseaga sasa hapo, na ndo maana this podcast ziko kwa ajili ya kusaidia. So this is Build, this is Adui, au sio? Adui as nimejitambulisha hapo mwanzo. This podcast inahusiana na jinsi ambavyo unaweza uka DM demu yoyote, naongelea demu yoyote, demu wa Kichina, wa Kipare yoyote, wa Kihindi, wa Kisukuma, namna ambavyo unaweza ukatumia techniques za kujibu. Kwa hiyo mimi nitakufundisha tu njia ziko 6, na unaweza ukatumia hizi kuanzia leo au kesho, na utaanza kuona mademu ambavyo watakuwa wanakujibu kwa haraka, si ndio? Mimi sijali kama mtaani wanawake watanichukia, na sijali kama watu watajua kila mtu. As long as wewe ni mtu wa kwanza kusikia hii, basi wewe ndio utaanza kujua kuliko watu wengine wote. Washikaji zangu wananiambia, Adui usio unasema bwana hivyo vitu kwenye mtandao bwana, sasa hivi itakuwa yani kila mtu anajua. Nikawajibu ya watu ambao watakuwa karibu na Build watajua, wataanza kujua mapema, ila ambao wako mbali watakuwa hawawezi kujua. Kwa hiyo the more utakapokuwa unanifuatilia kwenye social media zangu, Instagram, Snapchat, si ndio? Basi ndo namna ambavyo utakuwa unaweza kujua vitu vingi sana, kwa sababu sidhani kama hii podcast inaweza zikaisha leo wala kesho. Tuko kama miaka 15 mbele na wala hatuwezi kurudia topics, na na imani mpaka tukifika kwenye episode ya 15 ya 10 huko utakuwa tayari uko full nondo, si ndio? Uko full nondo. Kwa hiyo wanaume inabidi tuanze kuwa na girls games ambazo tutafundisha kwenye next podcast, lakini hii tunafundisha jinsi gani ambavyo unaweza uka DM mwanamke yoyote, techniques ambazo unaweza ukafanya na anaweza akakujibu. Bila kusahau this podcast imeletwa kwenu na The Six, au sio? This podcast brought to you by Showplug. This podcast brought to you by I Am Skincare. This podcast brought to you by I Am Supplement. Si ndio? Brought to you by Doing Mode. Okay, these are all my companies. As I say, as I always mention, this is my vitu vyote is my all companies. The Six ni kampuni ambayo inashughulika na mambo ya graphics. Vitu vyote I'm doing most of myself. My company ndio nafanya graphics, kila kitu, logos na kila kitu. Kama unapenda logos ulipendaga logo ya Shoeplug, kama ulipendaga logo ya Fear What, kama ulipendaga logo ya chochote ambacho unaona, The Six ni kampuni yangu ambayo inashughulika na mambo ya graphics. Lakini pia I Am Skincare ni products za ngozi kwa vijana ambao hawana ngozi mbaya, na wasaidia kuwafundisha jinsi ambavyo unaweza uka treat ngozi yako ikawa ngozi nzuri, si ndio? Ili next time uwe attractive mbele ya wanawake. Lakini kuna I Am Supplement. Kwa muda mrefu nimekuwa nikifanya mazoezi na I believe kwenye industry hiyo kuna ambacho nakijua kidogo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimekuwa nikitumia muda mrefu, vimefanya kazi, nimejaribu kuwaletea kwa package moja. Kwa I Am Supplement, supplement ambazo unaweza kutumia kujenga mwili kama unataka ku lose weight, kuna lean body, kama unataka ku gain hivyo, kama unataka kuongeza testosterone mwilini na vitu vingine vingine vingi sana, kuna sexy drive na vitu vyote. Kwa hiyo kuna page zake za Instagram zote, tembelea page tumezimention kwenye Instagram. Kwa hiyo this podcast ime letwa kwenu na hizo company ambazo nimemention hapo juu.
Kuna mtu anasema, "Ah, jamaa siende straight kwenye point, mbona anazunguka sana?" I got you boys. Unajua your boys need to eat, au sio? Mimi nafanya hivi vitu, I'm using a lot of energy, vifaa vingi, unajua umeme na kila kitu. You know your boys need to eat, you need to pay some rent, ndio eh? Kwa hiyo natoa madini, lakini nyinyi pia mna support your boy. Ili next time msinione mtaani sasa nimeanza kunyauka mkaanza kucheka, anajifanya adui, adui gani anatembea kwa mguu, adui gani ana gari baya, unajua eh? Ndio maana tumejaribu kuanzisha hizi companies ili tuweze kusaidia watu. So you support your boy, au sio? Let's go straight to the point boys. Jinsi ambavyo unaweza uka DM dem yeyote akakujibu, fuata hatua hizi sita ambazo naenda kuzitaja sasa hivi. Kama una peni andika, au kama unaandika sehemu take notes, kwa sababu nitaenda ku flow fast fast, kwa sababu nimeshaongea sana kwenye introduction. I don't need to waste no time. La kwanza kabisa, kabla huja DM dem yoyote, kwanza kabla huja DM dem yoyote, hatua ya kwanza kabisa hakikisha akaunti yako ina profile picha ambayo unaonekana. Boys, nimeshaongea kila siku, you don't need to put fingers kwenye profile picture ya Instagram. You don't need to put shoes, you don't need to put sijui ng'ombe, sijui mbuzi. You boys mnaweka picha za ng'ombe, za mbuzi, za Drake, za unajua zile. Put your own self, put your face bro, weka sura yako kwenye profile picture, kwa sababu kwanza kuweka picha yako inaonyesha and how confident you are, how confident you are, ndio eh. Huwezi kumweka Drake pale au huwezi kumweka sijui Chris Brown kwa sababu unaonyesha kujikubali mwenyewe. Put your own face kwenye profile picture na hakikisha unaonekana, sio picha ambayo unaonekana sijui mgongo sijui pembeni, face, picha ambayo unaonekana. Hata kama ni mbaya, put your face. Wanawake hawajali hicho kitu, as long as una confidence, umeweka hiyo picha mbele, wanawake wata hiyo. Kwa hatua ya kwanza hakikisha umeweka profile picha ya kwako, sio kama DM ukashangaa ajibu kumbe umeweka picha ya Lamborghini au umeweka picha ya Range Rover, si ndio? Au unaweka picha ya adui, si ndio? Wanawake wanajua kama wewe hujikubali. Kwa hiyo kuweka picha yako ni kujikubali, ni dalili ya kwanza kwamba wewe unajikubali na mtu ambaye hutaki kukopi watu wengine. Yeah, that's number one. Number two, account yako isiwe private. Ya kwanza nimesema weka profile picture, ya pili account yako isiwe private. You don't need to DM someone afu account akaanza kuanza kuona kwamba hakuoni kitu. Wanawake ni watu ambao wako wajanja sana. Mimi kwenye maisha yangu mpaka leo sijai kuona mwanamke amekaa masaa 5 bila kushika simu yake mkononi. Wanawake wote simu zao ziko mkononi mara nyingi, yani kama imepita muda mrefu labda dakika 15 20 wanaangalia simu, they check every time DM, wana check every time Snapchat. Kwa hiyo kwanza wakiona message yoyote kwenye Instagram, mwanamke yoyote kwanza kabla hajakujibu chochote, hata kama umeuliza kitu, lazima kwanza atake kuona profile, aone profile picha yako kwanza, afu kingine aende kwenye account yako ya Instagram aangalie una post nini, mtu wa aina gani. Akikujua thamani yako ndo anaweza akakujibu, akakublock au akakuignore, si ndio? Kwa hiyo kama umeona labda ulikuwa ujibiwi ni kwa sababu labda account yako iko private. Kwa hiyo sisemi watu wasiwe private, lakini unapotaka ku DM hot girl hakikisha umetoa private hata for 24 hours. DM huyo mwanamke, then you can put it back kama if you really want to be private, si ndio? I believe kuna watu wanapenda privacy kwenye maisha yao. I believe kuna watu wana followers wadogo wanataka kuongeza followers, na heshimu hiyo fact kwamba kila mtu, kuna wengine wanapenda public, wengine wanapenda private. Yeah, sasa unapotaka ku DM mwanamke lazima utoe account yako private. Toa kwa muda DM, alafu subiri masaa 24 labda hivyo, na ataona, si ndio? Hakikisha yani ukituma message mwanamke anaona, you don't need kuanza kuhofia, wanaona. Lakini labda yes, acha niishie hapo kwenye hiyo ya pili. Kwa hiyo toa private account, hiyo ni topic, hiyo ni nini ya pili ya msingi sana. Ya tatu, kabla ya kumDM mwanamke jitahidi usiwe ume like picha zake ovyo kwanza, kwa sababu wanawake ni watu ambao wanapenda sifa. Kuonesha tu ume like picha zake tatu, automatically mwanamke anajua huyu utaingia DM. Na hasa wanawake ni watu ambao wamezoea kutongozwa kila siku. Kwa hiyo akianza kuona ume like picha tatu, si ndio eh? Alafu of course automatically mwanamke anajua tu kama utakuja DM. Yeah, kwa hata kama ni hot guy kama nini kama nini, unataka akuchukulie serious, basi unaweza ka DM tu bila kulike, kwa sababu ukianza kulike uta boost her ego, ataanza kujiona kwamba ish, kumbe kapenda picha hii, kapenda picha hii. Kwa lazima ataanza kujifanya mgumu. As I told you mara kwanza, kuna kitu kinaitwa men's game ambao wanawake hii wanao kwamba okay, Kanielewa eh? Kwa atakuletea kidogo maringo fulani, na hiyo you don't need to waste time au kuanza kuchukulia poa. Najua wanaume ni wagumu sana kuelewa hichi kitu, lakini take this from me, these are techniques ambazo mimi nilikuwa nikitumia maisha yangu yote, na ndio maana sijawahi kuhustle kwenye wanawake. Mimi sijawahi kuhustle kwenye wanawake kabisa kabisa kabisa, si ndio? Hivi vitu nimekuwa nikifanya miaka mingi sana. Mimi sio mtu wa kuingia sana DM, lakini mara ambazo nimeingia DM nimewin, si ndio? Siwezi kusema mara zote nimewin, lakini kwa asilimia kubwa nimewin. I think mimi kwa sababu labda sio mtu wa ku-DM sana na njia zangu nyingine, lakini kama nataka ku-DM mwanamke hivi hizi ndio njia ambazo nimekuwa nikitumia. Na hizi njia mimi nimetumia kutoka kwenye kichwa changu. Sijui kwa kama labda nimecopy sehemu au nimeandika this is what I do, this is me 100% me. Sifundishi kitu ambacho mimi sijapitia wala sikijui, naongea kitu ambacho nakijua. Ndio maana hata unaona nikiongea point moja naielezea sana kwa maneno mengi, kwa sababu nataka uelewe the way ambavyo mimi na iko kichwani kwangu, si ndio eh? Yeah, usilike picha ovyo kwanza kabla ya ku-DM. Kwa hiyo hakikisha kama ulilike picha zi unlike, au kama ulilike picha take at least let her forget, chukua hata 2 weeks, mwacha sahau sahau, afu ndo uje DM. Usije ukalike afu ka DM hapo hapo. Hiyo ya tatu. Ya nne, usifollow account yake kwanza. Hivi ni vitu ambavyo inabidi ufanye kabla huja DM. Usimfollow account yake kwanza. Following her itaonyesha umeboost her ego. Labda kama ni mtu ambaye uko kwenye list yako amekufollow, umemfollow back muda mrefu, labda mna miezi 6, 7, 8, yupo kwenye list yako na hujawahi kulike, hujawahi kunini, that's okay. Lakini usije ukamfollow mwanamke hapo hapo alafu ukamDM hapo hapo. Unajua eh? Inaleta unavyofollow tu mwanamke anakuwa anajua kama the next move utakayofanya ni kwenda kwenye DM. Kwa hiyo tayari unakuwa unajua. You don't need her to kwanza ku expect kwamba utakuja DM, si ndio? Tokea tu from nowhere. Sawa. La tano, sasa hapo tunaenda kwenye topic sasa ambapo unaweza uka DM DM, kwa sababu kote nilikuwa nawapa maangamizo. Hii maangalizo, hii ni njia ya tano ambayo ni ya muhimu sana. Ukimdm mwanamke jitahidi go straight to the point. Yaani kuna this is crazy. Ndugu zangu, sijui kama nitakuwa nakugusa, lakini asilimia ya wanaume wote duniani, Tanzania, Dar es Salaam, wote wanatumiaga same words kwenye kutafuta wanawake. Man, you don't need to be like those men, bro. Also, you need to go to grow up. You need to have some techniques. All of you men, mkiona dem hot, mkiona hot chick Instagram, naenda zile hello, unajua you waiting her to reply back ili ndio uanze kuja kwenye topic yako. Hello ya kwanza hiyo. Nyingine ya pili hi, au unakuja una compliment, hey beautiful. Fuck, I've seen DM za wasanii wakubwa Tanzania, wasanii wakubwa A-list kabisa Tanzania, top 1 Tanzania. Hiyo Tanzania kuna wasanii wakubwa sana Tanzania ambao ni wakubwa Tanzania sana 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 sana. Nimepata bahati ya kuwa na wanawake fulani ambao wameshatoka na hao watu kama hao. Kwa hiyo nimekuwa nikiona DM za kaka zangu kwenye Instagram ambazo ni hey beautiful, hey mrembo, hello, hey, hey cutie, you know. Nimekuwa nikicheka sana kwa sababu yani unatumaje kitu kama hiko bro? Mwanamke yote mzuri ni mtu ambaye anazoea kuambiwa vitu sana. Kwa hiyo lazima uwe na techniques za kusema. Huwezi ukaja tu okay, nitawapa kitu cha kusema, lakini kwanza nataka niweke hii sawa kwamba you need to go straight to the point. Huwezi kwenda kwa mwanamke ukaanza na hello. Labda kama wewe ni hot guy sana kiasi kwamba yani unajua kabisa kwamba ukisema hello mwanamke unajua anaweza akarudi yani akasema okay. Kwa mfano labda Drake, nitoe mfano tu Drake. I'm sorry, Drake ni mtu ambaye namkubali sana, kwa hiyo sio mbaya kila mtu kumkubali mtu wake. Kwa mfano labda Drake akimDM demo wa kibongo akisema hello, kwa mfano najua DM Drake hawezi kusema huo utopolo kwa kisenge hivyo. Akisema hello at least kwa mwanamke wa kibongo anaweza aka reply haraka haraka kwa sababu ni Drake, si ndio? Lakini kama ni mtu wa kawaida na unadhani sio that hot au sio that guy, huwezi kwenda kwa demu kwanza kusema eti hello, hey, hey beautiful, hey mrembo, wow. Nilionaga hii nikacheka sana. Nilionaga hii nikacheka sana. Siku moja niliona DM ya ndugu yangu mmoja, yani msanii mkubwa tu Tanzania, yani akasema hey beautiful. Nikacheka nikasema hii. Bahati mbaya niliona kabla demu hajaiona kwa sababu nilikuwa na password ya simu yake na alinipa Simu by the time kwa unajua sometimes wanawake wanatoa hivyo vitu kwa ajili ya kukuaminisha wewe kwamba they are okay. Kwa hiyo nikaona baadaye nikampa simu yake, sikumwambia, lakini baadaye mwenyewe alikuja akasema hivi, umeona hii message ya fulani unatumia? Na wewe si ni wengi tu mimi nimekuwa nikiona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inabidi tujifunze wanaume. Sasa nini ambacho unatakiwa useme kwa mfano ukiingia DM kwa mwanamke? Kwanza, hii itaenda kwenye topic yake siku nyingine kwa sababu vitu viko vingi, lakini naomba tunitoe samples kama tatu za messages ambazo unaweza ukasema kwa dem unavyomDM dem Instagram. Kwa mfano, this is what you need to do. Kwanza kabisa, ukishapata hizo hatua ambazo nimekwambia, ya kwanza hiyo nimekwambia uwe na profile picha nzuri, usiwe private. Kingine nimesema pia usilike picha ovyo, usifollow, go straight to the point. What you need to do, tuma message kama hii kwa mwanamke. Kwa mfano ukitaka kumDM, tafuta picha ambayo amekaa kwenye restaurant. Wanawake wengi sana wanapenda wana picha zao wengi. Hakuna mwanamke ambaye hana picha kwenye restaurant, si ndio? Hakuna, hakuna. Kwa mfano hakuna. Kwa hiyo wote ziko kuna picha kwa sababu wanapenda kushow off kwenye restaurant. Kwa mfano unaweza ukaenda kwenye restaurant ukamwambia, ukamuuliza, ukamtumia, ukamuuliza swali kuhusiana na restaurant. Yaani usimuulize, don't focus na yeye sana, mwambie where is this, si ndio? Like unaweza ukamuuliza hapa ni wapi, unaweza kuniambia like where is this place, unaweza kumuuliza kitu kama hiko. Unaweza kuuliza I'm sorry, I like this place, can you share the location please? Unajua eh? Yani straight to the point, kitu kama hiko. Au unaweza ukaja kwa mfano ukamwambia is this in Dar? Yani unajua, is this restaurant in Dar? Yani unajua unaanza kuuliza, yani topic inakuwa ni kwenye restaurant. Usifocus sana na yeye kwamba eti hey beautiful hey nini. Uliza topic kama labda hiyo sehemu ni nini, hata kama unaijua, hata kama unajua hii sehemu ni La Chazi Sinza Mall, hii sehemu ni Tips Masaki Mikocheni, Tips ya Mikocheni, unajua, hata kama unajua muulize. Yani like mwanamke kikawaida ukishafanya hiko kitu kwanza, kabla hajakujibu atarudi kwenye akaunti yako ya Instagram kuangalia profile yako, ataangalia, ataangalia. Hata kama hatakuwa interested na wewe atakujibu, atakwambia no this is Masaki, atakujibu. And what you need to do muda wote, you need her attention. Unajua unavyomtumia message mwanamke, you need her akuangalie wewe kwanza ili akujibu. Na wanawake huwa hawajibu kwanza kabla hawajajua thamani yako. Ukianza kuona kwamba labda umemtext, akaenda kwenye profile picha yako, amekuanza kuona wewe ni mtu ambaye unapendeza, kijana mzuri, labda ndio unasafiri, una vitu vyako vizuri, una magari mazuri, unajua ni mtu ambaye yani una michongo yako, mfanya biashara mkubwa, au kama sio mfanya biashara ni msanii, ni mwanamuziki, unajua una maisha yako tayari. Mwanamke ataanza kufuatilia, okay, atafuatilia, atafuatilia, na kwa sababu anajua men's game, itachukua time kujibu, lakini baadaye atakujibu. Na sasa ndo hapo sasa ndo unaweza ukaanza namna ya kuongea naye. Kwa unaweza kumwambia, ukamuuliza kwamba akishakwambia labda okay ni Tips Mikocheni, unaweza kumwambia kwamba okay, sijawahi kusikia like this new restaurant, no, like utaomba page ya Instagram yake, of course atashare, ndio. Kuanzia hapo mnaweza mkaanza kuongea. Kwa hiyo kumbuka, unachotaka kwanza ni kumDM dem ili ajibu. Kwa hiyo unaweza kutumia tekniki hii kumfanyia ili ajibu, ndio. Viko vingi. Kwa mfano kingine inaweza kawa labda sio restaurant. Kwa mfano labda amekaa tu kwenye hata kwenye hotel. Sometimes anaweza kawa yupo kwenye ana shop nguo, ukamwambia hey, I was looking for this bag I want to buy kwa ajili ya mdogo wangu, I have a little sister yuko in school, si ndio? I was looking for this bag, can you share the detail please, si ndio? Yani unaenda straight to the point, lakini unaonyesha kwamba yani sio mtu ambaye unamtamani yeye, sio mtu ambaye unataka ku namba, sio mtu ambaye unataka nini. That's how you unachukua point zako tatu. Bro, hiyo vitu vimefanya sana kazi kwangu mimi kwa miaka yote ambayo nimekuwa kwa kipindi hicho ambacho nimekuwa nikikamata mademu Instagram. Those techniques nimekuwa nikitumia sana hizo techniques kwa ajili ya kukamata mboga, si ndio? Baadaye anakujibu, mnajikuta mnaanza kuongea, mnaongea, mnaongea, mnaongea. And siku ukienda kwenye hiyo restaurant kwa mfano, you take unapiga picha unamwambia wow, I found it, si ndio? Unamtumia sehemu kama umeenda hiyo sehemu, unamwambia, wow, this place is beautiful, unajua eh? Ukimtumia picha hata kama hajakuomba, mwambie okay, finally Nimepata hiyo, like kama ni bag unaambia finally I got it, unamtumia picha, unanunua bag, unamtumia picha labda una nini, si ndio? Yeah, kwa hiyo hivyo ndio ambavyo unaweza ukafanya mwanamke aanze kuwa na ukaribu na wewe. Wanawake wanaanza kukupenda, wakaanza kuwa kidogo wana namna ya hisia na wewe kidogo. Kwa hiyo mkianza kuongea mara mbili mara tatu, yeah, lakini kumbuka the technique, usikae naye sana, usiwe ni mtu ambaye unaongea sana kwenye DM. Jitahidi sana kutoka nje ya DM. Hiyo ni iwe kitu tu cha kufanya yeye akutembelee kukuona kwenye Instagram. Lakini kumbuka mwanamke kama akikuona ovyo atalala mbele. Ndio maana tunasema kila siku, boys, you need to work on yourself, you need to work on your looks, you need to work on your financial issues, si ndio? Ya, kisha ni kijana ambaye una mwili mzuri, unavutia, una ngozi nzuri, hutakiwi kuwa mtu una ngozi mbaya, una mapele, si ndio? Kama una mapele, una manini, tuna skin care products ambazo nimemention hapo mwanzo. Find me, I got you, si ndio? Na vitu vingi sana vya kukusaidia kuwa nini, make sure you smell good, take good pictures, you confident. Ndio, ukiwa na vitu kama hivi mwanamke yeye mwenyewe atavutika, akiangalia picha zako tatu ataanza kuona okay, this guy, atakujibu, atakuruhusu uwe karibu naye, kwa sababu kama ni mwanamke ambaye wa kisasa, si ndio? Mwanamke ambaye ni anajielewa, hawezi kupoteza muda kuongea na mtu hopeless, mtu mpumbavu mpumbavu, mtu bwege, unaonekana broke, unaonekana uko mchafu, hata uelewi chochote kwenye maisha. Ataona wewe utanipotezea muda. Wewe huwezi kum-DM dem kama labda Beyonce au nani kuongea vitu vya kipumbavu pumbavu, akawa hata muda kujibu. Ataangalia anaona huyu ni mpumbavu. Lakini ukiwa umejitengeneza vizuri, of course mwanamke ata nini. Kwa hiyo the more ambavyo you build yourself, the more you build yourself, the more unajipa nafasi kubwa sana za kuweza kukamata wanawake, kwa sababu wanawake watakupunguzia stress kubwa sana kwenye mapenzi kama kwenye maisha, kama unawajua jinsi ya kudeal nao, kwa sababu kuna kaka zangu wengine wana hela sana, lakini kila siku kwenye maisha, kwenye mapenzi wanalia, unajua wanakuwa maskini kisa mapenzi, wanajinyonga, wanasalitiwa. Kwa hiyo unabidi uwe kijana ambaye una master hii game. Tumia hizo njia ambazo nimekwambia kwa namna ambavyo unaweza ukamdm demu yoyote. Unaweza ukajaribu kwa demu ambaye unamtaka, kama ulikosea unaweza ukarudia tena kwa demu mwingine na utaniambia matokeo yake kwenye comments, si ndio? More tutafundishana vitu vingi, nitakupa paka samples za vitu vingi vya kufanya, kama jinsi ambavyo unaweza mkaenda mkafanya vitu vingine mpaka ukampeleka kwenye kitanda, techniques za kufanya mpaka umpeleka kwenye kitanda. La mwisho, la sita ni usitume text nyingi. Hili lina msingi sana. As I told you mara kwanza, wanawake ni watu ambao wana simu zao mkononi mara zote. Umeona umemdm dem leo, umemuuliza kuhusu labda restaurant au nini au nini. Wewe hakikisha kwamba huyo mwanamke jua tu kwamba ameshaona. You don't need to send. Kama umetuma leo, imekaa siku mbili hajafungua, hutakiwi kutuma tena message ukaanza hey hey, yani no, tuma message moja, acha. Wanawake wajanja sometimes wanaamua kukaa hata wiki hawajajibu message zako. Hiyo kwao is normal, kwa sababu inaonyesha kwamba usiwaone wao cheap. Bwana wanafanya hiyo game. Kwa hiyo mara inaweza kawa labda usiwaone cheap, lakini pia inaweza kawa amekuona sio mtu ambaye unamattract, amekuona sio mtu mzuri, sio mtu ambaye unamvutia. Kwa hiyo it's okay sometimes kukataliwa. Kwa hiyo kama umetumia DM text moja kama hiyo, umemuuliza kitu na hajakujibu, usiendelee kutuma message kwamba eti hey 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 hey, au unapiga simu, unapiga piga simu, kama ni WhatsApp, kama ni nini, kama ni nini, kama ni Snapchat, kama nini, usiendelee kutuma messages, kwa sababu the more ambavyo unatuma messages ndio the more una chances zako unapoteza, unakuja kuwa kama mtu ambaye ni unamdisturb, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo fuata hizi hatua 6 ambazo nimesema kutoka kwa adui, na I guarantee you zitakusaidia kwenye maisha yako ya kutafuta mboga. Lakini nimesema tena, narudia tena boys, mboga zinataka watu wanaoeleweka. Jitahidi, make sure unafanya mazoezi, make sure you in shape, you in good shape, unavaa vizuri, you take good pictures, unajikubali, si ndio? Unajikubali, una purpose kwenye life, unanukia. Uko, ni kijana ambaye mtu unatambulishika kwanza. Alafu game yako ya Instagram pia iwe noma. Kama una namna ambavyo unaona kama labda hujui namna ambavyo unaweza kufanya Instagram yako ikawa kwenye mwezi, basi wewe unaweza kutembelea account yangu ya Instagram Calisah, pale unaweza ukajifunza. Jifunze vitu vingi tu kwenye account yangu, it's okay. Jifunze poses, jifunze namna ya kuvaa, labda jifunze namna, unajua poses na kila kitu. You can learn pale, kwa sababu kama unaona kuna mtu ana kitu anajua au hujui, basi sio mbaya kujifunza kwake, si ndio? Kwa hiyo take time kujifunza. Kama account yako ilikuwa ni chafu na vitu ya ovyo, safisha, try to be smart. Utaanza kuona game yako ya wanawake inaanza kuwa nyepesi sana. Tumia hizi njia 6 kupata mwanamke kwenye Instagram, kwenye social media ambazo nimesema hapo juu. Ya kwanza, narudia, Profile picha nzuri, nimesema hiyo. Ya pili nimesema usiwe private. Ya tatu nimesema usilike picha ovyo, you don't need to do that. Ya nne nimesema usifollow account yake kwanza kabla kwa vitu vyote hivyo, labda kama yuko public. Hata kama yuko public umemDM, usimfollow kwanza mpaka aanze kufollow yeye, si ndio? Au mpaka akuulize kwa nini hujanifollow, si ndio? Cha tano, go straight to the point. Kituma nimeshatoa mfano aina za text ambazo unaweza kumtumia mwanamke kwa haraka kujibu. Tano. Ya sita, usitume text nyingi. Umetext text moja hajafungua, subiri mpaka akujibu, na akikujibu don't double text, do not double text. Tulia, akikuuliza kitu take time jibu, take time jibu. Usitume eti swali moja wewe unajibu vitu 30 40. No, inaonyesha kama ni wewe ni mtu ambaye uko stressed, ni mtu ambaye huna mahusiano, ni mtu ambaye ni wanawake hawakutaki. Ila ukijikubali, mwanamke mwenyewe ataanza kuona wewe ni mtu ambaye kwako wanawake ni vitu vya kawaida, kwa hiyo hawakutingishi sana. Take that techniques, tumia kwenye nini yako. Kaka zangu wasanii jamani, wanamuziki, jitahidini sana. Nyinyi ni watu ambao mnaheshimika sana kwenye industry, si ndio? Najua mpo kwenye mahusiano yenu, wengine tunaona, lakini kama hampo kwenye mahusiano, jitahidini sana msipoteze heshima zenu kwenye ku-DM wanawake ovyo. The way ambapo mna DM wanawake ovyo, mnajidhalilisha, si ndio? Sisi tunaona. Sisi wengine tuna access za kushika simu za wanawake zetu mara kwa mara, si ndio? Yaani mimi kwangu ni kitu ambacho wanawake kutokunipaka password za simu ni kitu cha kawaida sana, yani, si ndio? Yaani like naona kila kitu, kwa hiyo nacheka sana kwa sababu naona mnajipoteza. Kwa hiyo natoa hii siri, please rekebisheni, kuweni wa gentleman, tuma straight kwenye point. Hata kama unamtaka mwanamke kwa ajili ya kufanya naye kazi kwa mfano, labda si kwa ajili ya mapenzi, you go straight to the point. Kwa mfano sasa, kwa wewe ni music producer, unataka kufanya nyimbo na Vanessa Mdee, si ndio? Usimtext hello, hey hey hey. You can send something like this to her. Ukamwambia, hey, mimi ni music producer, si ndio? Nimefanya kazi hii na hii na hii na hii na hii. Nimesikia umekuja nchini Tanzania, I would like to work with you. This is my number au this is my account. Straight, simple like that. Unajua? Simple like that. Mwanamke atasoma, text itakuwa ni ndefu kidogo, lakini atasoma tayari imejifunga kwamba lengo lako ni nini, lengo lako ni nini. Usitume message ambayo haina lengo. Usiseme kwamba eti hello, hey, hey, ukashangaa like unatuma hey hata 50 mtu ajibu. Ndio. So learn that bro. Learn that this is built, this is Adui mode. I hope umejifunza kitu kwenye this podcast. Stay close. Siku zinazokuja mbele tunaenda kuangusha msiba wa kutosha. Ndugu zangu, mnalalamika, mnasema oh, CALISAH bana, tunataka videos, tunataka tunakuona ukiwa unaongea, tuna nini. No. I got you boys, na tunafika huko, lakini lengo la kufanya kwanza hizi audio ni kwa sababu hizi messages ambazo tunatoa ni ziko makini sana. I want you to learn this. I want you to win. Ndio maana naifanya kwenye namna ambavyo ya audio kwanza, kwa sababu tukifanya kwenye videos labda concentration ya messages inaweza isifike sana, ukaanza kufocus na kuangalia video, ukaanza kufocus na kuangalia labda vitu outfit, unaangalia nini, unaangalia location na kila kitu. Ndio maana nimefanya kwenye audio kwa sababu ya ukubwa wa hizi vitu ambavyo unaviongea. I believe kwenye Instagram watu wanapata wake wa kuoa, watu wanapata biashara za kufanya, watu wanapata nini. Jitahidi kuzifanya kwenye namna ya ubora. Hata kama wewe unamDM mtu kwa ajili ya kufanya biashara, basi make sure you go straight to the point. UsimDM dada wa watu ukaanza kumwambia hello hello, hata kama unataka kununua nguo, go straight to the point. Hey, nimeona umepost viatu, nataka viatu, kiatu hiki namba 44, si ndio? Duka liko wapi? Things like that. That's how you text a girl. The way ambavyo una text mwanamke inaonyesha kwanza mwenyewe unamvutia. Text kama hiyo mwanamke akiona anaanza kuona kabisa kwamba ish, huyu jamani, unajua? Kwa sababu wanaume wengi hawanaga huo ujanja, ni malame. You boys are lames. Anyways, leo ilikuwa ni hayo tu. This podcast brought to you by The Six, brought to you by Shoe Plug, brought to you by Fear What, this is my clothing brand, brought to you by iamskncare, brought to you by I Am Supplement, brought to you by Adui Mode. This is Built, this is Adui. I love you boys.